Lazima atuambie anaondoka lini. Hilo ndio swala la msingi, kwa sababu tupo mwanzoni mwa msimu na bado mchezaji ana mkataba na Simba Sports Club. Sasa anaposema mchezaji anaondoka, lazima tujue anaondoka lini na anaondoka kwa minajili gani. Mchezaji kwenye club professional haamui tu kuondoka, ziko taratibu za kumfanya aondoke. Mchezaji mwenye mkataba sio swala la kujisikia tu kwamba anaondoka, ni mpaka mkataba wake uwe una mazingira ya kumlazimisha kuondoka. Na tetesi ya kwamba anakwenda sijui Yanga, sijui anakwenda wapi, I'm not sure. Wanazivumisha wao wenyewe Yanga ama wanavumisha tu watu wengine wapambe nuksi. Lakini kama wanazivumisha wao wenyewe, niwaambie tu ya kwamba wataendelea kumtamani Moses Phiri kama ambavyo wamewatamani wachezaji wetu wote na tangu tumeanza maisha ya mpira mpaka kufika hapa hii leo. Kama ambavyo wamekuwa wakiwasajili wachezaji wetu siku zote alafu wanabaki Simba Sports Club, ndivyo ambavyo itakavyokuwa kwa General Moses Phiri. Moses Phiri ataondoka Simba siku Simba tukiamua kuachana naye, na hiyo siku kila nikiitazama kwa macho yangu mawili ya kibinadamu siioni hiyo siku. Niwaambie tu ya kwamba kama wanamtamani General Moses Phiri, basi wataishia kunawa tu, kula hawali, na wataishia kuoga, mjini hawatakwenda. Hawatampata General Moses Phiri hata siku moja. General amekuja kuitumikia Simba. Kama ambavyo walishindwa kumsajili akiwa nyumbani kwao Zambia, wakafanya hila zote na mipango yote, General akachagua Simba Sports Club. Amesema mchezo huu matokeo yake yanabaki furahani katika mioyo ya mashabiki wako miaka nenda miaka rudi. Lakini huo ni upande wa ushindi, na upande wa kufungwa matokeo yake huwa yanabaki, yani ile simanzi yake huwa inabaki katika mioyo ya mashabiki wako miaka nenda miaka rudi. Sasa kwa nini Simba Sports Club tuwaumize mashabiki wetu? Sio kwa sababu ni watani wetu, ni kwa sababu ni mpinzani wetu wa kihistoria. Sijui umenielewa? Sio mtani, ni mpinzani wetu wa kihistoria, na ndio mpinzani wetu mkuu hapa nchini, na ndio mpinzani wetu katika ligi msimu huu. Tulikuwa na wapinzani hawa wawili katika ligi msimu huu ambao tunawania naye ubingwa. Azam ambaye tayari mwendo kaumaliza, inna lillahi, shughuli huyo imemuishia hapo. Gepo ambao tumemwacha hawezi kutufikia hata tulale usingizi. Unajua watu wa pangoni, watu wa pangoni Waislamu wanajua ashabu kafi. Tukalala usingizi wa ashabu kafi, tukiamka Azam hawezi kutufikia hapo. Kwa hiyo huyo tushamtoa. Mpinzani wetu mwingine alobaki wa karibu ni Yanga ambaye kwa sasa tumemwacha pointi 3. Hizi sio za kuziamini sana kwa sababu ni mechi moja tu, akishinda ukifungwa amekufikia, shughuli imeishia hapo. Sasa kwa nini tumeutolea macho huu mchezo wakati huyu sio mtani wetu? Ni kwa sababu ni mpinzani wetu katika ubingwa. Tukimfunga manake ni kwamba tumeshamkata ngebe na yeye tumeshamtoa kwenye mbio za ubingwa, tunabaki wenyewe safari wana Lunyas.